Naitwa Juma Ayo, mchezaji wa timu ya Area D United, timu yangu mpya ambayo nimejiunga nayo hivi sasa, tukiwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya ligi ya mkoa, ligi daraja la tatu ambayo inatarajia kuanza siku za usoni. Ya, furaha yangu kubwa ni kujiunga na timu hii, ni timu changa Area D United, lakini mimi kama mwandishi, lakini pia maisha yangu kama mchezaji pia nimekuwa tukihudumu sana kwenye football. Kwa hiyo viongozi wa Area D United waliponifuata na kusema kwamba wanahitaji huduma yangu, basi na mimi sikusita, kwa sababu football ndio sehemu ya maisha yangu, nikaona nije kujiunga nao, na kama unavyoona leo nimeanza rasmi mazoezi na vijana wengine hapa, vijana wachanga kabisa. Nadhani ni chachu sasa tunakwenda kwenye ligi ya mkoa kufanya vizuri. Najua watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba mimi nacheza mpira na kazi zangu, lakini tunapenda kuhudumia jamii. Kuna kitu kikubwa ambacho nitapata sana hapa zaidi ya ushirikiano na wenzangu, na pia vijana watakuwa wanajifunza kitu kutoka kwangu. Nimecheza mpira kwa muda mrefu, japo sikufika kwenye kiwango cha juu sana kiasi hicho katika nchi, lakini nimekuwa na kipaji. Kwa hiyo nilipoitwa nimeitika na nimeanza mazoezi rasmi. Vijana wenzangu wamenipokea vizuri, kwa tunaendelea vizuri. Mimi ni winga, nacheza nambari 7, nacheza nambari 11, nacheza namba 10, naweza kucheza kama false 9 nikacheza pale kwa maana nambari 9, lakini mostly mimi napenda sana kutokea pembeni kwa sababu nina speed ya kukimbia, nina uwezo wa kupiga chenga, na mara nyingi hata huko nyuma, mara nyingi makocha walikuwa wanapenda sana kunitumia pembeni kwa sababu nina uwezo wa kuingia na kuwatengenezea pia watu wengine nafasi za kufunga. Kwa hiyo ndizo nafasi zangu za kucheza, hasa hizo za pembeni na sehemu mbili za juu za mbele. Sijafahamiana vizuri na wenzangu, lakini tumeanza mazoezi, tulikuwa tunapiga pa open space kidogo na pasi, unajua kidogo nimekuwa sina mazoezi mengi sana, kwa hiyo mara nyingi niko ofisini na nini, kwa hiyo bado mwalimu hatujazungumza vizuri, na kwa sababu wao wananifahamu, waliniona kwenye baadhi ya michezo hapa Dodoma, naamini watakuwa wanajua watanitumia vipi, lakini mimi pale ambapo mwalimu ataona ninafaa kucheza ama kutumika, nitacheza. Kwa hiyo bado nasubiri kupangiwa majukumu na mwalimu, na lazima tuheshimu mwalimu, yeye mwenyewe atajua tunafanyaje kwenye matumizi ya nafasi. Lakini kwa sasa tumeanza open space taratibu, kutengeneza nafasi, kupiga pasi, lakini pia kukusanya nguvu. Nadhani siku za usoni tutaanza kucheza full, basi mwalimu atajua ananitumia vipi. Sijajua, unajua wakati fulani unaweza ukaanza kama hivi taratibu, kesho ukafanya kitu kikubwa, watu wakaona kitu kutoka kwako. Siwezi jua, hao waliniona nacheza hapo Jamhuri na mashindano mengine mengi wakanifuata. Kwa hiyo nimeitika, nimekuja kucheza, lakini mimi sina ndoto kubwa sana kulingana pia na umri, lakini pia majukumu mengine. Lakini huwezi jua, pengine kwenye mashindano haya nikafanya vizuri, ofa zikaja zaidi. Sasa hivi nitajiunga nao kwa muda mchache wa miezi kama mitatu kulingana na makubaliano yangu na wao, lakini kama timu nyingine itakuja, labda nikifanya vizuri naweza nikajikuta tena mpira unarudi, lakini siwezi kusema kwa sasa. Wacha tusubiri, muda utasema zaidi kwamba nitakuwa nimeonyesha kiwango kiasi gani. Nimejipanga vizuri, muda umekuwa tight sana, mashindano pia tarehe 18, tuna muda mchache. Nadhani kadiri ambavyo tutakuwa tunacheza tutakuwa tunarekebisha makosa yetu, lakini pia naweza nikasema nitatumia zaidi experience. Nimekuwa nikicheza muda mrefu sana, hata mechi hizi ndogo ndogo za hapa na pale. Kwa experience nadhani inaweza ikanisaidia, na vijana pia nimeona ni vijana wachanga, kwa hiyo ni fursa kwao kwenye ligi kama hii kwenda kuonesha vipaji na kuweza kujitafutia fursa. Wengine hapa hawana kazi, wengine wanasoma, kwa hiyo ni nafasi kwao. Sisi kidogo tuna vitu vya kufanya, kwa hiyo.